Kikosi cha wananchi Young Africans kipo kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yes, lakini uwepo wa kileleni hapo ni kutokana na idadi kubwa ya michezo ambayo wameicheza. Kama wekundu wa Msimbazi Simba, watani zao wa jadi, watafanikiwa kushinda michezo ambayo iko mbele yao, ukiwemo na mchezo wa kiporo dhidi ya Dodoma Jiji, maana yake watarudi kileleni katika msimamo. Kwa hiyo watakapocheza tutakuja kuangalia hesabu itakuwaje. Licha kuongoza katika msimamo Young Africans, pia katika eneo la upachikaji mabao, katika vinara wa upachikaji mabao yupo Clement Mzize ambaye ndo kinara wa upachikaji mabao akiwa na jumla ya mabao 10 na asisti 3 katika msimu huu wa 2024 2025. Ni Clement Mzize ambaye amekuwa na kiwango bora wakati huu, na ikumbukwe siku chache zilizopita ilikuwa amezidiwa mabao na Elvis Rupia wa Singida Black Stars, lakini kwa sasa wamemzidi Elvis Rupia, Clement Mzize akiongoza akiwa na mabao 10 akifuatiwa na Prince Dube mwenye mabao 9. Hapa nataka tuzungumzie juu ya Clement Mzize na ubora wake, lakini pia tutakuja kuangazia kwa nini Wydad Casablanca walihitaji huduma ya Clement Mzize. Tukianza kwenye eneo la ubora wa Clement Mzize ambalo linaoana moja kwa moja na sababu iliyowafanya Wydad Casablanca kumtaka Mzize, ni eneo la ufanisi, kwa maana ya eneo lake la kushambulia. Ana tabia ya kufunga. Huo ndio ufanisi ambao ninaomaanisha. Kwa maana ya kukosa mabao, mastreka wote mabao wanakosa, lakini ufanisi kwa maana unafunga idadi fulani ya magoli katika kuisaidia timu yako. Clement Mzize msimu uliopita alifunga mabao 11 akashika nafasi ya 4 katika orodha ya upachikaji mabao. Kinara alikuwa Stefan Kiazizi ambaye alifunga mabao 21. Nafasi ya pili ilikwenda kwa Faisal Salum Abdallah ambaye alifunga mabao 19. Nafasi ya tatu ni Waziri Junior Shentembo ambaye alifunga mabao 12. Clement Mzize alifunga mabao 11. Kama amefunga 10 plus msimu uliopita, mpaka sasa katika raundi 20 tayari ameshafunga mabao 10. Tafsiri yake anaenda na mwendo mzuri na kuna uwezekano mkubwa wa kuvunja rekodi yake ya msimu uliopita, pengine kumaliza msimu akiwa kinara wa upachikaji mabao, ingawaje ligi bado ni ngumu, wafungaji mabao wanakuja na wamekaribiana kwelikweli, wenye mabao 8 wapo wa kutosha kwenye msimamo wa orodha wa upachikaji mabao kwenye ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Hapa tunamwangalia Clement Mzize na fomu bora ambayo yuko nayo. Mzize ni mchezaji ambaye ameonyesha performance nzuri kwenye makocha wengi ambao wamepita tangu uwepo wa Nasreddine Nabi mpaka alipokuja Miguel Gamondi mpaka wakati wa Sead Ramovic na wakati huu wa Hamdi Miloud. Ni mshambuliaji ambaye anaonekana kutoyumbishwa na mabadiliko ya kocha. Kila kocha ambaye anakuja kwenye kikosi cha Young Africans anahitaji kumtumia Clement Mzize. Licha ya umri wake kuwa mdogo, miongoni mwa vitu ambavyo vinampa faida kubwa ni nguvu, ni hali ya kupambana kwa maana ya physical, namna ya kupambana uwanjani, lakini pia mzuri katika uthubutu na kuipata target, na eneo la mwisho ni eneo la kufunga kwa maana ya kufunga mabao, ndicho ambacho Clement Mzize amejaliwa. Sasa performance ambayo anaionyesha so far katika ligi ndio imemfanya kuwa kinara wa upachikaji mabao. Lakini engo ya pili ya kuhitajika na Wydad Casablanca imekuwaje kuwaje Wydad wakamuhitaji Clement Mzize? Alithibitisha afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kwamba Clement Mzize ameletewa ofa nyingi kutoka klabu mbalimbali zikihitaji huduma yake, lakini miongoni mwa klabu ambazo zimeshtua watu wengi au klabu ambayo imeshtua watu wengi ni Wydad Casablanca. Binafsi ilinistua kwa sababu ya ukubwa wa Wydad Casablanca. Ni timu tishio, ni timu bora. Unapozungumzia Wydad unazungumzia zile timu 6 barani Afrika zenye hadhi ya nyota 5, greatest club of all time, timu bora kweli kweli, pamoja na Wydad Casablanca. Tafsiri yake ukihitajika na timu kama Wydad Casablanca hauna umbali mkubwa sana na Na kuhitajika na timu kama Esperance de Tunis, kama Al Ahly ya Misri, kama Raja Casablanca, kama Club Zamalek, hata TP Mazembe hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ingawaje baadhi ya watu wanaweza kushangaa, lakini ni timu yenye historia kubwa. Sasa binafsi nilishangazwa na hii taarifa ya kuhitaji saini ya Clement Mzize kwa sababu ya uchanga wake, ndicho ambacho kilinishangaza. Lakini kwa maana ya kile ambacho anakionyesha uwanjani, sikuwa na wasiwasi. Ni mchezaji ambaye angeenda kwenye kikosi cha Wydad hata kama asingeanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini ilikuwa anahitaji muda kuadapti ili waweze kumtumia kama ilivyofanyika kwenye replacement yake, kwa maana ya Suleiman Mwalimu. Ni nyota ambaye amemchukua Wydad, nadhani ni project ya kumwangalia zaidi kwa muda mrefu ili aweje kuwa regular katika kucheza kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Sasa Wydad Casablanca miongoni, kwa maana ya soka ya Afrika Kaskazini kwa ujumla wake, ni eneo ambalo mpira wao umeadvance, umepiga hatua kubwa. Hawa mataifa ya Afrika Kaskazini, kwa lugha rahisi yale mataifa ya Kiarabu, na maanisha Algeria, Morocco, Tunisia, Libya pamoja na Misri. Haya ni mataifa ambayo yamepiga hatua kimpira. Ingawaje Libya wanalegalega hivi kutokana na changamoto zao nyingine, lakini haya mengine manne ambayo nimeorodhesha hapo ni mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa kwenye mpira wa miguu. Sasa wenyewe ni ligi ambazo zinatoa wachezaji moja kwa moja na kuwapeleka Ulaya kwenda kucheza katika klabu za mataifa ya Ulaya, tena mataifa ambayo yamepiga hatua. Kwa maana leo hii sio story kuona mchezaji katoka kwenye ligi ya Algeria moja kwa moja amekwenda kucheza katika ligi ya Ufaransa. Sio story kuona mchezaji ametoka ligi kuu ya Misri amekwenda kucheza ligi kuu ya England moja kwa moja. Amri Zaki tunakumbuka wakati anatoka Zamalek anakwenda England moja kwa moja kwenda kucheza. Hilo ndio daraja la timu za Afrika Kaskazini, namna ambavyo zimepiga hatua katika football. Sasa tunapowaona wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa maana ngazi ya klabu, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wamefanya uwekezaji wenye tija. Sasa miongoni mwa maeneo muhimu katika kandanda, ili uweze kuwa na timu bora, ili uweze kushinda mataji, lazima uwe na level ya juu ya utimamu. Sasa Afrika Kaskazini, miongoni mwa vitu ambavyo wanahusudu kweli kweli ni utimamu wa mchezaji, kwa maana ya utimamu wa mwili. Hilo eneo la kwanza. Eneo jingine, morphology, unaonekana vipi, muonekano wako. Ni mchezaji ambaye wanaweza akakupika ukapambana uwanjani. Na eneo jingine ni sharpness, uharaka wako. Na eneo la mwisho ni ufanisi wako, kwa maana ya eneo la kufunga. Kwa hiyo sometimes mataifa ya Afrika Kaskazini, klabu inaweza kumuhitaji mchezaji kutoka Sub-Saharan, asiwe mzuri sana, asiwe na ufanisi sana katika kufunga, lakini wanamhitaji umbile lake, wanahitaji sharpness yake, wanahitaji maeneo mengine. Na ndio maana ukichunguza asilimia kubwa ya wachezaji wanaokwenda kucheza kandanda Afrika Kaskazini, kwa maana ya mataifa ya Kiarabu, wanazingatiwa muonekano, wanazingatiwa utimamu na physicality. Yes. Sasa kwa mfano nataka ni kabla sijahama kwenye hiyo engo, kuna pale Wydad, kabla ya Suleiman Mwalimu kwenda kwenye kikosi kile, nyuma ya hapo alishakuwa na washambuliaji ambao wametoka Sub-Saharan na walikuwa na hiyo tabia ambayo nimeizungumza hapa. Miongoni mwao alikuwa ni Bouly Sambou, nyota ambaye alikuwa anatoka Senegal. Wengi nadhani mtamkumbuka, ni mchezaji ambaye amepanda hewani, ana mwili mnene na alikuwa ni mzuri kwenye scoring. Kama haitoshi, nyuma ya hapo walikuwa na Guy Mbenza ambaye alitoka Belgium moja kwa moja na kwenda kucheza kwenye kikosi cha Wydad. Lakini Guy Mbenza ni raia wa Jamhuri ya Kongo, sio Jamhuri ya Kidemokrasi, ni ile Congo Republic ama Congo Brazzaville kwa lugha rahisi. Lakini nyuma ya hapo pia walikuwa na mshambuliaji Ayubu El Kaabi, ni Mwarabu, ni Morocco, ambaye pia na yeye alikuwa na hiyo tabia. Kwenye upande wa Raja Casablanca walirecruit mchezaji mmoja anaitwa Ben Malango Ngita. Wamerecruit wachezaji wengine ambao physicality ni miongoni mwa maeneo ambayo wanayazingatia. So kwa Clement Mzize ni kama amesawili au ametosheleza vigezo vya Wydad kwenye wachezaji ambao wanawahitaji. Umri wake, walikuwa wanaamini kwamba wangemchukua ni mchezaji ambao wangeweza kumuongezea vitu na kuwa tishio zaidi. Sasa hiki ambacho anakifanya katika ligi kuu ya NBC so far, leo amefunga bao ambalo limemfanya atimize jumla mabao 10.
Unaona kabisa kwamba sio kwa bahati mbaya Wydad kumuhitaji Clement Mzize. Wydad wana scouting panel kubwa, wanaona vitu vingi. Kwa hiyo ilikuwa tayari wameshajiridhisha kwa Clement Mzize, nyota ambayo ingeweza kumchukua na kwenda kuwasaidia kwenye kikosi chao. Haimaanishi kwamba muda wote wanafaulu, hapana. Kuna muda wanawasajili wachezaji na hawafanyi vizuri kwenye timu yao, lakini mara nyingi wakiscout wachezaji wanakuwa wanapatia. So kwa Clement Mzize, kwa hiki ambacho anakionyesha ni faida ya moja kwa moja kwa Young Africans, kwa maana ya dirisha la usajili. Kama klabu aina ya Wydad na timu nyingine zitakuja kwa mhitaji, maana yake itakuwa kwa fedha nyingi zaidi. Kwenye hilo eneo la utimamu ambalo Clement Mzize anaonesha, angalia aina ya mabao ambayo anayafunga. Anafunga magoli magumu wakati mwingine, magoli ambayo inambidi apambane kweli kweli ili afunge. Sometimes anafunga magoli ya kukimbia aondoke na wapinzani ili aweze kwenda kufunga. Anafunga mazingira ambayo yana walinzi wengi. Mfano, goli ambalo amelifunga leo dhidi ya Singida Black Stars ni goli ambalo alikuwa tayari kuna walinzi katika lile eneo ndani ya pochi na akafanikiwa kufunga. Ana uwezo wa kufunga kwa kichwa na asilimia kubwa ya magoli yake anayafunga kwa mguu wa kulia. Sasa fitness hii, muonekano wake na umri wake wa miaka 21, ndio maana Wydad wamewiwa kumuhitaji. Nataka nikupe picha zaidi kuhusu Afrika Kaskazini na fitness. Leo kwenye kandanda ya Afrika, timu nyingi ambazo zimewekeza vizuri wanachukua tactician, wanachukua walimu wa utimamu wa mwili physio, walimu wa utimamu wa mwili kutoka Afrika ya Kaskazini. Ingawaje na Afrika Kusini na wenyewe wanafanya vizuri katika hilo eneo, kwa maana ya Afrika Kusini nchi, simaanishi kusini mwa Afrika. Afrika Kusini kama nchi wanafanya vizuri katika hilo eneo. Afrika ya Kaskazini, hata klabu zetu hizi za Simba, Yanga, Azam wamekuwa wakichukua makocha kutoka katika hayo mataifa, kwa sababu ni mataifa ambayo yana makocha wengi ambao wame specialize katika hayo maeneo ya utimamu wa miili. So kwa Clement Mzize ni aina ya wachezaji ambao wamepikika kutokana na hawa makocha wa utimamu kutoka Afrika ya Kaskazini ambao walikuja kwenye kikosi cha Young Africans. Leo hii tukiangalia mechi hata kwenye michuano ya CAF kwa ngazi ya klabu, mechi ambazo zinakuwa na mvuto zaidi ni zile zinazohusisha timu kutoka Afrika Kaskazini na Afrika Kusini. Na taifa la Afrika Kusini kwa bara la Afrika ndio taifa ambalo linatoa klabu nyingi ambazo zinatoa changamoto kubwa kwa klabu za Afrika ya Kaskazini. Mamelodi Sundowns amekuwa akisumbua sana klabu za Afrika ya Kaskazini. Orlando Pirates amemnyanyasa sana Al Ahly. Hata msimu huu katika hatua ya makundi wametoka sare suluhu kwa maana ya Afrika Kusini. Mechi ya pili walivyokwenda Cairo, Al Ahly amekubali kichapo cha mabao 2-1 ndani ya Cairo. Huyo ndio Orlando Pirates. Lakini wameshakutana mwaka 2015 nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Al Ahly alipigwa kichapo cha mabao 4-3 akiwa nyumbani uwanja wa Suez. Hiyo nazungumzia Misri. Sasa Al Ahly kumfunga mabao 4 akiwa nyumbani ni story ya aina namna gani? Lakini Orlando walifanya hivyo, walipoteza fainali mwaka 2013 Orlando Pirates, lakini katika hatua ya makundi msimu huo huo Ahly alichapika walivyokutana. Mechi moja ilikuwa sare, mechi moja alishinda Orlando. Najaribu kukuonesha picha kwamba mataifa haya mawili kwa maana ya Afrika Kusini na mataifa ya Afrika Kaskazini, namna ambavyo wanapeana changamoto kubwa. So kutokana na fitness level ambayo imetengenezwa kwa haya maeneo mawili kwa maana ya Afrika Kusini na Afrika Kaskazini, inapelekea kuona mechi zao nzuri. Sasa makocha wa fizio kutoka katika mataifa haya ya Afrika ya Kaskazini ambao wamekuja Tanzania, ambao wanafundisha katika kikosi cha Young Africans, inapelekea kupata wachezaji wa Young Africans na hizi timu nyingine kwa maana ya Simba pamoja na Azam kuwa na utimamu wa juu kweli kweli. Na leo hii kufanya kwao vizuri sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya utimamu mkubwa ambao wameupata. So hata Clement Mzize, huu ubora ambao tunamuona nao leo ni kwa sababu ya utimamu ambao wameupata. Lakini eneo jingine ni hawa wachezaji ambao wanacheza nao kwenye kikosi cha Young Africans. Clement kapandishwa miaka hivi karibuni, ni mchezaji mdogo ambaye anacheza au anazungukwa na jopo la wachezaji wengi ambao wameshathibitisha, wamesha prove maeneo mbalimbali kabla ya kuja Young Africans. Ni wachezaji ambao wana madaraja ya juu ya ubora na wameshatikisa maeneo mbalimbali ya Afrika. Clement Mzize katika michuano mikubwa kama ligi ya mabingwa Afrika, anathubutu kufanya vizuri kwa maana ya kufunga. Rejea goli dhidi ya TP Mazembe kwa umri wake, mechi kama ile anathubutu kupiga goli nje ya kunyosha mguu wake nje ya 18. Hiyo inakuthibitisha kwamba kijana anaamini kwamba time is now, na kiukweli ni fursa kwa Young Africans kupiga pesa ndefu sana kama watawiwa kumuuza yeye mwenyewe Clement Mzize na kwa taifa kwa ujumla wake, kwa sababu kufanya kwake vizuri ni faida kwa taifa. Tunaelekea katika AFCON ya 2025. Miongoni mwa nyota ambao naamini kama consistency yake itakuwa bora kwenye upachikaji mabao atapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Taifa Stars, basi ni Clement Mzize. Lakini ni nyota njema kuelekea katika kampeni ya AFCON ya mwaka 2027. Huyo ni Clement Mzize, wakati ni wake, time is now. Mimi ni Ghari Mzinga na hii ni Mzinga Sports. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.